Mbali na fadhila ya upendo ambayo tumekwisha jifunza katika somo lililopita, leo hii napenda niwashirikishe juu ya fadhila zingine ambazo Mama Teresa wa Kalkuta aliweza kuziishi katika maisha yake na aliweza kufundisha wengine waweze kuziishi ili ziweze kuwasaidia na kutusaidia sisi leo hii tuweze kuishi maisha yetu tukiwahudumia wengine, tukiwahudumia wenye shida na tukipendana kama Mungu anavyotutaka tuweze kupendana. Fadhila ya kwanza ni unyenyekevu. Mama Teresa alisema kwamba unyenyekevu si chochote ila ukweli, na kukubali kufedheheshwa ni njia ya hakika ya kuwa kitu kimoja na Mungu. Ni namna ya kumwiga Kristo mwenyewe aliyefedheheshwa pale msalabani na akawa tayari kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Unyenyekevu ni kudhihirisha ukuu wa Mungu na kudhihirisha udogo wetu mbele ya ukuu huu wa Mungu. Fadhila ya unyenyekevu tunaweza kuishi na kuidhihirisha kwa namna mbalimbali. Kwa Mama Teresa wa Kalkuta, fadhila hii aliweza kuishi na kuidhihirisha katika kuomba msamaha pale alipokosea wengine, na pia katika kusamehe pale wengine walipomkosea. Mama Teresa aliamini kwamba neno nisamehe lilikuwa ni njia ya kufungua mwanzo mpya, njia ya kufungua ukurasa mpya wa maisha katika kuleta uhusiano uliokuwa umepotea baina yetu na Mungu na zaidi baina yetu na wengine wote ambao tumewakosea ama wametukosea, na zaidi katika kuleta amani. Aliwafundisha watawa wake kuwa wa kwanza kusema samahani hata kama walishtakiwa kwa makosa ambayo hawakuwa wameyatenda. Maoni yake ni kwamba watu wanapokushtaki kwa uongo ni fursa ya kumwiga Kristo. Mama Teresa anasema kwamba mtu anapokuhukumu, ikiwa dhamira yako iko safi, mshukuru Mungu. Ikiwa wanakuhukumu kwa jambo la kweli, omba msamaha. Tunajifunza unyenyekevu kupitia unyonge. Mama Teresa anafundisha dhana ya unyenyekevu kwa kujishusha na kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Akizungumzia unyenyekevu wa Zakayo, Mama Teresa anaweka wazi kwamba Zakayo alikuwa mtu mkubwa sana, mtoza ushuru, ambaye kwa nafasi yake na cheo alichokuwa nacho katika ujio wa Yesu, Zakayo angeweza kulindwa na kuongozwa vyema ili kukutana na Yesu bila kizuizi ama kipingamizi chochote. Lakini Zakayo akajishusha. Hakuhitaji magari, hakuhitaji ulinzi. Akaenda peke yake hadi kupanda mtini ili aweze kumwona Kristo. Hii ndiyo dhana ya unyenyekevu, kwamba sisi tu wadogo mbele ya Mungu. Hivyo unyenyekevu hauji kwa kusoma vitabu vingi, kusikiliza mafundisho ya semina mbalimbali zinazohusu namna ya kuwa wanyenyekevu, bali unyenyekevu kama alivyodhihirisha Zakayo ni kujishusha mbele ya uwepo wa Mungu na kuruhusu utashi Na akili zetu ziweze kuongozwa na matakwa ya Mungu. Leo hii tunaitwa kuishi unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu unatufanya kuwa kama Kristo, unatuangaza na kutufanya tuangaze ukuu na utakatifu na utukufu wa Mungu, na unatusaidia katika kukua tukielekea utakatifu. Fadhila ya unyenyekevu inatuasa na kutusaidia kuweza kuishi tukidhihirisha kwamba sisi ni wanadamu na mbele ya Mungu hatupo wakamilifu kwa 100%. Hivyo Mama Teresa anatufundisha kwamba katika maisha, katika kipengele ama hatua yeyote, tunapaswa kujishusha. Haijalishi vyeo vyetu, haijalishi ni waajili, haijalishi wajibu tulionao katika jamii, bali tunapaswa kujishusha, kuwa wanyenyekevu, kuomba msamaha tunapokosea wengine, hata kama ni waajiriwa wetu, hata kama ni wadogo zetu, hata kama ni watoto wetu. Vyeo na wajibu tulionao visiwe chachu ya kutufanya tujikweze na kuonekana tu wakamilifu. Tunahitaji daima msaada wa Mungu katika kutuongoza, tukitambua wazi kwamba tunahitaji kunyenyekea ili kumuishi Kristo mwenyewe ambaye alikuwa mnyenyekevu. Fadhila ya pili ni fadhila ya utii. Unyenyekevu unatusaidia kukuza fadhila ya utii. Utii kwa mamlaka ya kanisa, utii kwa mamlaka za serikali ambazo nazo zimewekwa na Mungu, ni utii kwa Mungu mwenyewe. Katika maisha yake, hasa katika harakati za kutaka kuondoka kwenda kuwahudumia wahitaji, Mama Teresa hakuchukua uamuzi pasipo kuomba ruhusa kutoka kwa kanisa na kutoka kwa wakubwa zake katika shirika. Hata katika kusulubishwa kwake, Mama Teresa alikuwa mtii. Alisikiliza daima kile alichoelekezwa, na ni katika kutii aliweza kuitika wito wake wa kumtumikia Kristo, kwanza katika shirika huko Loreto, na hata baada ya kupata wito ndani ya wito, alitii na kuwa tayari kumtumikia Kristo kwa wahitaji wa huko Kalkuta. Leo hii jamii inakumbwa na majanga na matatizo mbalimbali kwa sababu ya kukosa utii. Watoto, vijana wamekuwa ni jeuri, hawaambiliki kwa sababu ya kukosa utii. Utii kwa wazazi, utii kwa wale wote wanaowaelekeza kufuata na kutenda mema. Ni katika kutii tunapata nguvu ya kumpenda na kumtumikia Kristo. Yeye mwenyewe alisema ili tuweze kumpenda tunapaswa kusikiliza neno lake, tunapaswa kusikiliza na kuishi mafundisho yake. Tunapoacha kusikiliza maneno ya Kristo na mafundisho yake kupitia wale wote wanaotuelekeza kutenda mema, kupitia maelekezo ya wazazi, maelekezo ya kubwa zetu, Tutakuwa hatumtii Kristo mwenyewe ambaye anatuelekeza kupitia wao. Dhambi yoyote ni kukosa kumtii Mungu. Kupitia maisha ya Mama Teresa tunaalikwa tuanze mwanzo mpya, tuhusiane vizuri na familia zetu, jamii yetu, na zaidi tuhusiane vyema na Mungu katika kuishi utii tukifata maelekezo yake. Fadhila ya tatu ni uvumilivu. Mama Teresa alidhihirisha utii wake katika uvumilivu. Pale alipoambiwa asubiri majibu kwa muda ili aweze kwenda kwa misheni nyingine, alitii na kuvumilia hata muda ulipokuwa mrefu sana. Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Huenda falsafa hii ilifahamika vyema na Mama Teresa na kumfanya avumilie akiamini kile ambacho Mwenyezi Mungu amemwitia kwa ajili ya kukitenda kinahitaji kujiandaa, kinahitaji muda ili akaweze kukitimiza vyema. Uvumilivu wake unatufundisha nasi katika maisha yetu kwamba kila jambo lina wakati wake. Tunapaswa tuvumilie, wakati huo huo tukiweka juhudi na malengo katika maisha yetu ambayo Mungu anataka tuweze kufikia na kuweza kumwakilisha katika ulimwengu huu. Jamii leo hii inakumbwa na kukosa fadhila ya uvumilivu. Watu wanataka maendeleo ya haraka haraka pasipo kujishughulisha au kufanya bidii yeyote. Mabinti wanataka wawahi kuolewa hata kama muda wa masomo bado. Wengine wanahatarisha hata maisha yao na maisha ya wengine ili tu kuhakikisha wanapata kile wanachohitaji, ambacho ikiwa wangevumilia wangepata mahitaji yao kwa njia zilizo sahihi na zinazokubalika kwa Mungu. Maisha ya Mama Teresa yanatakiwa yawe chachu katika maisha yetu, kujenga fadhila ya uvumilivu huku tukijibidisha ipasavyo, tukiamini kwamba kila jambo lina wakati wake na Mungu ana mpango nasi. Mama Teresa na maisha ya sakramenti, sakramenti ya Ekaristi na kitubio. Mbali na maisha ya fadhila, kipaumbele cha Mama Teresa ilikuwa ni sakramenti, na zaidi ni katika kuishi sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kitubio. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa Mama Teresa tunakutana na Mungu kwa njia kuu mbili. Kwanza kupitia wahitaji na pili kupitia Ekaristi Takatifu. Hizi ni njia mbili ambazo mwanadamu katika ulimwengu huu anaweza kumwona Mungu, anaweza kumgusa Mungu na kumhudumia. Imani ya Mama Teresa ni kwamba kupitia Ekaristi tunapata nguvu ya kutumikia, tunapata nguvu ya kuhudumia wengine na tunapata nguvu ya kuwa pamoja na Mungu, ya kumsikiliza Mungu na ya kutenda kile ambacho Mungu anatutaka tuweze kufanya. Siku moja baada ya misa, Mama Teresa alimwambia mnovisi mmoja aliyetumwa kwenda kuwahudumia wagonjwa akisema, "Ulimuona padri wakati wa misa takatifu?
Kwa upendo na uangalifu alimgusa Yesu katika mkate. Fanya hivyo hivyo unapoenda kuwahudumia watu, kwa sababu ni Yesu huyo huyo utamkuta huko katika miili iliyovunjika ya maskini hao. Na yule mnovisi aliporudi alikuwa na tabasamu kubwa na kusema, "Mama, nimekuwa nikiugusa mwili wa Kristo kwa masaa 3 leo." Hii ni katika kutufundisha kuhudumia ipasavyo. Kama Wakristo, tukijenga dhana ya kwamba tunapohudumia wagonjwa, tunapotembelea wafungwa, tunaposaidia watoto yatima, ikiwa haya yote tutayafanya kwa umakini, tutayafanya tukitambua wazi kwamba tunayemhudumia ni Kristo mwenyewe. Kumbe kuishi kwetu Ekaristi Takatifu itakuwa ni tunda linalotustawisha maisha yetu, ni tunda linalotufanya tuweze kumwona Kristo katika maisha ya wengine. Kwa kuwa Ekaristi Takatifu inatuunganisha na hatuwezi kuungana ikiwa hatuhudumii wengine ipasavyo. Tunapaswa kujiandaa kabla ya kumpokea Yesu kupitia Ekaristi. Kujiandaa huko huko kutahusisha kuwapokea wengine, kuwahudumia wengine na kujiweka safi katika mioyo yetu. Hivyo jambo la kwanza katika kuzungumzia Ekaristi Takatifu ni uhusiano wa maisha yetu katika kuishi Ekaristi Takatifu na katika kuhudumia wengine. Jambo la pili analosisitiza Mama Teresa wa Kalkuta juu ya sakramenti hii ni kukaa na kutenga muda wa kuwa pamoja na Kristo. Alitumia fursa ya misa kuweza kupata chakula cha kiroho katika kuimarisha maisha yake. Katika kupokea Ekaristi, alimpokea Kristo mwenyewe aliyemwongoza katika maisha yake. Lakini hiyo haikutosha. Alisisitiza kwamba mbali na kupokea Ekaristi Takatifu, tunapaswa kutumia angalau nusu saa kwa kila siku kuongea na Yesu kupitia Ekaristi. Tunapaswa kutenga muda huo kwenda kukaa mbele ya Ekaristi, na anasisitiza akisema kwamba ikiwa hatuna maneno, tunapaswa tu kukaa mbele ya Ekaristi, tumwangalie Kristo, tumsikilize Kristo, na yeye atatuambia nini cha kufanya. Na Kristo hataongea nawe kupitia sauti, hataongea nawe kupitia kelele za aina mbalimbali. Ataongea nawe kupitia dhamira. Ataongea nawe kubadilisha mtazamo wako. Ikiwa ulipanga kutenda uhalifu, kukaa kwako mbele ya Yesu Ekaristi kwa muda huo wa nusu saa kutakupa fursa ya kubadili mtazamo wako na kusahau kabisa jambo baya ulilokuwa umepanga ukatende. Hiyo ndio namna ambayo Kristo ataongea nawe. Hivyo maisha yetu kama Wakristo tunapaswa tutambue kwamba Mungu yupo nasi muda wote. Je, inashindikana vipi na sisi kuwa na Mungu japo kwa nusu saa kila siku, ikiwa yeye yupo nasi masaa 24 kwa siku, wiki nzima na kila siku yeye yuko daima nasi anatuongoza. Basi katika kuishi Ekaristi Takatifu tunapaswa tujenge huo mtazamo wa kukutana na Mungu wa kumsikiliza ili kumshukuru kwa kuwa nasi katika maisha yetu, kwa kutuongoza tunapokumbwa na magumu mbalimbali. Hiyo ndio dhana ya kuishi sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu. Sakramenti ya pili ambayo Mama Teresa alisisitiza katika maisha yake ni sakramenti ya kitubio. Ni sakramenti ya uponyaji. Ni sakramenti ya upendo wa Mungu katika kuendeleza uhusiano wa karibu na mwanadamu. Dhambi ni ugonjwa ambao unahitaji tiba. Kitubio ni tiba ya ugonjwa huo. Mama Teresa alifahamu wazi kwamba huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi yeyote. Hivyo, kwa kutambua hilo, kila alipofahamu kwamba amekosea, alimrudia Mungu kwa kumwomba msamaha wa dhambi na kuwafundisha wengine kufanya hivyo. Kwa kuungama dhambi zake, alidhihirisha ubinadamu wake. Alidhihirisha ya kwamba aliye mkamilifu ni Mungu peke yake. Mama Teresa anazungumzia msamaha wa Mungu kupitia kusamehewa kwa Petro. Anasema kwamba wakati wa harakati za kuteswa kwa Kristo, mitume wote walisema, tutasimama karibu nawe, kamwe hatutakuacha. Wakati ulipofika wakakimbia. Petro ambaye siku mbili zilizopita kweli alimtangaza Yesu kama mwana wa Mungu. Hata hivyo, mwanamke aliposema, na wewe pia ni mfuasi, kwa kumwogopa mwanamke huyo alisema, unazungumza kuhusu nini? Mimi simjui yeye. Maneno gani makubwa aliyokuwa akiyatumia Petro? Mama Teresa anauliza. Yesu alikuwa amemwambia kwamba kabla jogoo hajawika mara mbili, utanikana mara tatu. Na Petro alipomtazama Kristo, akatoka nje na kuanza kulia. Akalia kwa uchungu kwamba yeye Petro alikuwa naye Kristo na kumwahidi maneno yake yale ya kuwa pamoja na Kristo. Alimkana Kristo na kuvunja uhusiano wake kwa muda mfupi. Yesu alifanya nini? Macho ya Yesu yalikutana na macho ya Petro. Petro alimuumiza sana Kristo, lakini Kristo alikuwa mororo na mwenye upendo uliokuwa machoni pake. Petro aliona msamaha huo machoni mwa Yesu, na ndipo Kristo pia aliweza kumsamehe Petro. Hivyo tunaona hata baada ya ufufuko Kristo alimuuliza, "Je, wanipenda kuliko hawa?" Hivyo msamaha wa Kristo kwa Petro na maneno yake baada ya ufufuko, yaani unanipenda kuliko hawa, ni udhihirisho wa kwamba tunapokea msamaha kutoka kwa Mungu ili na sisi tuweze pia kutoa msamaha huo kwa wengine. Tunapotenda dhambi tunamkana Kristo mwenyewe. Kama Petro alivyomkana, nasi tunamkana kupitia maneno yetu, matendo yetu, namna tunavyohusiana vibaya na wengine. Hivyo tunapotafakari namna ya kurudisha uhusiano wetu na Mungu, Tunapaswa kujichunguza kwanza ndani, ni kwa namna gani na mara ngapi tumekuwa tukimkana Kristo katika maisha yetu ya kila siku, katika wajibu wetu na katika kuhudumia watoto wetu, katika kuendeleza shughuli zetu za kila siku kwa maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Ni mara ngapi tumekuwa tukiwasema vibaya wengine? Mara ngapi tumekuwa tukinena maneno yaletayo mfarakano kati ya watu, kati ya wanandoa? Haya yote yanadhihirisha kumkana Kristo ambaye anatutaka tuishi upendo, tukimtangaza na kuleta umoja baina ya watu. Lakini kwa kusema hivyo, dhambi kubwa inayotusumbua kwa sasa sio kutenda dhambi tu, bali ni kuwa na imani ya kujiona tu watu tusio na dhambi, watu tulio wakamilifu. Mama Teresa anatukumbusha kwamba tunapokwenda kwenye maungamo tunakwenda kama wadhambi tukiwa na dhambi. Tunapotoka kuungama tunakuwa ni wadhambi wasio na dhambi. Hivyo ni muhimu kuungama mara nyingi kadri tuwezavyo pale tunapoona uhusiano wetu na Mungu umevunjika. Tunapaswa kumrudia Mungu kwa sakramenti ya maungamo, kwa sababu hali yetu ya kiubinadamu na madhaifu yetu inatupelekea kutenda dhambi muda wowote. Hivyo tunahitaji neema ya Mungu mara kwa mara ili iweze kutuongoza kuishi uhusiano wa karibu na Mungu. Tunapaswa kunyenyekea na kuwa tayari kumrudia Mungu kupitia sakramenti ya kitubio, sakramenti ambayo ni zawadi ya ajabu ya upendo wa Mungu na uponyaji wa nafsi zetu, sakramenti inayoturudishia uhusiano uliovunjika baina yetu na Mungu, ndugu, jamaa na marafiki. Ni kupitia sakramenti hiyo ya kitubio tunasafishwa roho na tunafanywa upya. Hayo ndiyo maisha ya Mama Teresa wa Kalkuta na mafundisho yake ambayo tumejifunza mengi, lakini hayo ni machache tu. Yapo mengi mengi ambayo alifundisha. Hivyo nimependa kuwashirikisha hayo yaliyo makuu zaidi ili tuweze kujifunza na tuweze kuimarika katika kutafuta utakatifu, tukijifunza kutoka kwake, tukijifunza katika kuhudumia, tukijifunza katika kupenda, na tukijifunza kuwa wanyenyekevu, watiifu na wenye kuongozwa kulingana na matakwa ya Mungu. Kwa kusema hivyo, napenda nimalizie maisha ya mama huyu kwa sala ya kuhudumia wahitaji, ili tumwombe Mungu aweze kutusaidia katika kuhudumia wahitaji, katika kuishi upendo kikamilifu. Sala ya kuhudumia wahitaji ya Mama Teresa wa Kalkuta. Baba yetu, mwanao nipo hapa, tayari kwako unitumie ili kuendelea kupenda ulimwengu kwa kuupatia Yesu na kwa njia yangu kumtoa kwa kila mmoja na kwa ulimwengu. E Bwana, utufanye tustahili kutumikia watu wenzetu ambao ulimwenguni kote wanaishi na kufa kwa ufukara na njaa. Kwa mikono yetu uwape leo mkate wao wa kila siku, na kwa upendo wetu wenye kuelewa Uwape amani na furaha. E Bwana wangu, nakupenda. Mungu wangu, najuta. Mungu wangu, nakuamini. Mungu wangu, nakutumainia. Utusaidie kupendana unavyotupenda. Bwana Yesu, wewe ambaye uliumba kwa upendo, ulizaliwa kwa upendo, ulitumikia kwa upendo, ulitenda kwa upendo, uliheshimiwa kwa upendo, uliteseka kwa upendo, ulikufa kwa upendo, ulifufuka kwa upendo. Na kushukuru kwa upendo wako kwangu na kwa ulimwengu wote, na kila siku nakuomba unifundishe mimi pia kupenda. Amina.